Ndani ya kitongoji hiki cha Janga tuliwahi kupatwa msukosuko wa bwawa la maji ambayo bwawa la Janga lilijaza maji na kuondoa nyumba karibu takribani 180. Lakini kupitia mbunge pia aliyokuwapo kipindi hicho madarakani, Amudi Abu Jumaa, alitupa sapoti, tuliweza kushirikiana naye na hatimaye mpaka kufikia kuyatoa maji yale kwa nguvu ya wananchi na wahanga, tuliweza kufanikisha kuweka mabomba na maji yakatiririka kuelekea kwenye bonde la Mkalamo, na sasa nyumba ziko huru zile 180 baadhi tulizikomboa. Kwa hiyo ningependa niwapeleke kwenye hilo bwawa na lenye mchukue.
Asante mwenyekiti. Leo basi mtazamaji wa WEMU Online TV, ziara ya kutosha kabisa kitongoji cha Janga, kata ya Janga, Mlandizi huku mkoa wa Pwani. Na moja kwa moja mwenyekiti ndio kiongozi wa msafara. Tunaelekea kwenye bwawa, utajionea.
Asante.
Safari ndio hivi ya kuelekea huko bwawa la Janga. Mtazamaji, ni barabara ya Janga, Janga kitongoji, lakini Janga kata. Na hapa tunaelekea katika bwawa la Janga kujionea huko kama kuna samaki leo basi tubebe.
5,500 kuna watu 5,430. Umeme 2,556 na choo 2,100.
Bado safari kuelekea bwawa la Janga, eneo la Mlandizi, mkoa wa Pwani. Mtazamaji wa WEMU Online TV, na mimi ni Winifrida Mnisi. Tutafika mpaka mwisho huko, utajionea mambo mazuri kabisa kutoka mkoa wa Pwani.
Ni kuanzia nyumba hii kwa nyuma yake na ile inayofuata huku kote kulikuwa ni maji. Mpaka unaona hizo zimezuliwa bati.
Samaki walikuwa wanavulia nyumba hiyo.
Unazoona hizo zimezuliwa bati ni kwa sababu ya hayo maji.
Samaki.
Wanavulia kwamba wametoka kule bwawani.
Samaki mpaka nyumba hii. Na kuna nyumba nyingine hapo nyuma mtaiona tukizunguka, maana kuna barabara. Hii ilikuwa
Yaani tulipokuwa tukitembea kwa kutumia barabara yote ilikuwa haipitiki, ilikuwa imefunga na maji.
ndio.
Kwa hiyo tulipita hizi nyumba zote tulipiga X. Tunaona ile X tulizipiga X ya bomoa. Sasa baada ya maji kutengenezwa vizuri ndio wananchi wanarudi wanaanza ujenzi tena.
Sasa kwa hizi mvua za El Nino zinazotangazwa kuna usalama hapa mwenyekiti?
Hapa usalama ninaamini upo kupitia kazi tulizozifanya, lakini kupitia nguvu pia wananchi usalama upo. Ninapozungumzia nguvu ya wananchi, ina maana wananchi bado wanalinda miundombinu yao kiasi ya kwamba maji yasije yakaaffect au yakaathiri tena kama yalivyotokea mara ya kwanza, kwa sababu tuliweka mabomba ya maji na mabomba yale bado yanapitisha maji. Tunachokifanya sisi ni ulinzi kwenye yale mabomba ili yasijifukie na maji yaendelee kutoka kama kawaida.
Kwa hiyo huku mwenyekiti kote maji yalijaa.
Mpaka huku, mpaka nyumba
Kote kulikuwa maji wakati huo, mpaka nyumba hiyo pale
Mpaka kule.
tulikuwa tunavulia samaki hapa.
juu hapo palikuwa na nyumba yote zilijaa maji, mpaka nyumba ile ya kijani pale ilikuwa ni maji.
Hatari sana. Ile kule.
Hii hapo unaona bati la kijani ilikuwa ni maji. Kwa hiyo tulifanya mikutano hapa tukiwa na mkuu wa wilaya wakati Mama Sunda Mshana na viongozi
Masinta mchana.
Mama Assumpta Mshama.
mbalimbali Mshana Mshama.
Mshama.
Kwa hiyo tulifanya naye hapa wakati huo na wananchi tukizungumzia habari za maji, na tulipotoka hapo tulipita na mkuu wa wilaya, tulipiga X nyumba zote. Hii njia yote ilikuwa ipitiki, ni maji kote kabisa, huku kulikuwa ni maji.
Haipitiki, ilikuwa maji tu.
Unavyoona watu walihamishwa ni kwa sababu ya maji. Unaona hayo magofu yote ni maji. Na kutokana na hilo, baada ya watu kuhama ndo wameanza vilimo vya mboga mboga na mahindi.
Samaki unavulia mwembe ule kule.
Hizi zote nyumba ziliathiriwa na maji mpaka wanazovunja, manake nimekwambia ile bati ya kijani ndio ilishia.
Wote walihama.
Kwa hizi zote zilikuwa kwenye maji. Humo tulikuwa tukipita hamna kuingilika, humu ni maji, hakuna anayepita humu, ilikuwa ni maji.
Hatari sana. Na ndio sasa watu wakaamua kufanya eneo la kilimo na viazi kama hivyo.
Kwa hiyo wanalima viazi, wanalima miwa, wanalima mahindi, wanalima mboga mboga kwa ajili ya kujikizi kiuchumi kutokana na maji yako jirani.
Aha.
Kwa hiyo hili hapo nalo liona pale ndio bwawa lenyewe la Janga tunakoelekea.
Haya mtazamaji, ndio tunaingia Bwawa la Janga. Tuone leo kama kuna samaki mwenyekiti, tujibebee.
Kwa hiyo nataka kuguma hamna. Na hizo nyumba zilizokuwa wazi ambazo zina bati zilikuwa ni nyumba zimeezekwa, zina milango, zina mageti, maduka.
Kwa na majani pai.
Maji yalipojaa, wananchi waliambiwa wahame, kwa hiyo ndio walibomoa madirisha yao na milango, wakaamua kuhama. Ndio maana unakuta ziko wazi.
Imebaki.
Walioweza kurudi na kurudisha upya hali ya nyumba walirudi, na ndio maana unaona nyumba zingine zimepakwa rangi upya. Humu mote mlikuwa ni maji,
Mtazamaji, hili ndio bwawa kubwa la kitongoji cha Janga, kata ya Janga. Kule na kweli.
zilikuwa ni nyumba za wakazi wa Janga, na zile zote zile unaona zimepigwa ukuta ni kuzuia hayo maji. Wakati huo zote zilijaa maji. Unaona ule ukuta mweusi kule juu umeweka kama mstari, ndio maji yalivyokuwa yamefika vile.
Hatari.
Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambazo mimi naweza nikazisimulia ndani ya kitongoji cha Janga, ukiulizwa kwamba ulipata changamoto gani, naweza nikasema nilipata changamoto la bwawa la Janga ambayo liliita viongozi wengi, wananchi, vikao vya kila siku, lakini hatimaye Mungu alitenda na maji yalifanikiwa kutoka kupitia vikao na wananchi wangu na kamati za zilizoundwa kufuatilia hayo mambo mpaka leo wengine wamerudi kwenye majumba yao, wengine hawajarudi. Lakini pia kukuhakikishia kwamba watu waliorudi wako salama, naomba nikupeleke pale kwenye chemba ya maji ambako maji ya bwawa hata kama yatajaa yanapita hapo kuelekea kule Mkalamo nilikokuambia.
Kabla ya kuondoka hapa mwenyekiti, naona kuna gari pale boza na mashine yao hii. Hawa ni watu wanaochota maji ya kumwagilia mipunga au?
Hawa ni watu ambao wanachota maji kwenda kumwagilia barabara zinazopita na kupunguza vumbi, na sisi tuliwapa kipaumbele hiyo kwa sababu tu ya kutaka maji haya yapungue zaidi.
Aha. Oho. Yapungue. Aha. Hongera kwa mawazo mapana mwenyekiti na wajumbe wako pia.
Asante. Asante.
Kata ya Janga, Mlandizi, mkoa wa Pwani. Nyumba iliyokuwa karibu na bwawa basi ndio kama hivi imepata kreki na wenyewe wamehama. Mtazamaji wa WEMU Online TV.
Hili ndio bomba la watu wa TARURA walituletea kampuni ambayo ilifanya kazi ya kulaza haya mabomba kutoka kule bonde la Mkalamo mpaka kufikia hapa, kiasi ya kwamba maji yanayotoka bwawani yakijaa yapite hapa na siweze kuathiri wananchi, yaelekee Mkalamo. Kama nilivyoeleza watangazaji kwamba hapo huko nyuma kote kulikuwa ni maji, mpaka kule juu ni maji. Kwa hiyo mjue kwamba kasi ya maji ilikuwa kubwa katika eneo hili. Kwa hiyo tunawashukuru pia viongozi wetu, rais wetu.
Na Mkalamo unaposema ni wapi mwenyekiti?
Mkalamo ukifuata barabara hii moja kwa moja huko chini bondeni ndio bonde la Mkalamo ambalo wewe ulilipita ukiwa na gari unapoingia Mlandizi kwenye lile bonde down, afu unaingia
Mkalamo ni bonde.
Daraja kubwa.
Mlandizi, pale ndio Mkalamo. Kwa hiyo maji haya yanayotoka hapa kwa kupitia hizi chemba za maji ndio yanaelekea kumwaga kwenye lile bonde na kusafiri huko yalipo. Kwa hiyo
Hapa mbona kama pameziba ama patafanywa
hapa
Maji yakijaa yanapita.
maji yakijaa yanafika hapa, na ndio maana waliweka hii, lakini waliweka pia nafikiri machekeche ya ndani kwamba maji haya yanapoenda yasibebe uchafu, yaende maji, na ndio maana walijengea hivi kwamba yasibebe uchafu, takataka, yaende tu maji.
Oh. Aha. Taka zisizibe. Mitakataka. Aha. Hongera kwao pia TARURA.
Asante kwa kweli, tunawashukuru sana
TARURA.
TARURA.
TARURA kwa sababu hii barabara tuliyopita ambayo imeingia maji ni ya TARURA.
TARURA.
Hii hapa
Kwa hiyo TARURA
Hii hapa.
barabara ya TARURA.
walikuwa wanatetea pia barabara yao.
Ambayo natumaini siku moja tukija tena hapa itakuwa na lami.
Tunaamini kabisa siku moja mji wa Mlandizi barabara hii ya TARURA itakuwa na lami. Kwa hiyo pia na wao tuna kila sababu ya kuwapongeza watu wa TARURA kwa hiki walichokifanya, wamekifanya vizuri. Lakini pia tunawapongeza hata madiwani waliomaliza muda wao, kwa sababu wakati huo tulishirikiana nao vema, ndugu Chande alimwalika mpaka kutoa maji haya. Lakini pia kuna kamati ya maafa ya maji ikiwa mwenyekiti Mwakajinga na timu yake walifanya vizuri kutunza pesa za watu, kuzunguka kuomba misaada sehemu mbalimbali, kuandika barua. Kama tunavyosema siku zote, mwenyekiti huwezi, lazima uwe na watu ambao wanaweza wakafanya jambo kwa ushirikiano na mkaweza na mambo yakaenda sawa sawa. Na mpaka leo Janga watu wamerudi kwenye nyumba zao. Kwa hiyo tunawashukuru sana, nguvu ya wananchi mpaka kamati.
Mtazamaji, nyumba ndio kama hizi, mwenyekiti anakuambia walioweza kurekebisha wamerekebisha na wamerudi kwenye nyumba zao kama hivi. Nyumba nzuri kabisa hizi hapa.
Nyumba zile zote unazoziona kule ilikuwa unaenda mpaka kule kote huko yalifika kule juu.
Na kanali alipona?
Alichukuliwa nyumba kama 4 hivi na ziliingia kwenye maji. Zile unazoziona kule zote ziko kwenye maji.
kule juu Pole yake huyo kanali.
Asante kabisa. Ile simu yangu tukatishe hapa.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ndio tunarudi sasa kule ofisini baada ya kulitazama bwawa la Janga.
Ndio. Tena unaona maji yalikuwa yamefika huko juu
huku
mpaka juu.
Hatari kwa hapa wanaanza upya. Na huku
hawa ndio kabisa
wameogopa. Na bwawa ni kubwa mpaka huku. Sasa hapa mvua ikinyesha hata wenye hii nyumba hapa
wananchi wanalima. Lile bwawa lilitingisha bwana.
Mpaka nyumba hii hapa naona imebabuka.
Lilitingisha wilaya. Unaona mle limeishia kiza kile. Ndio ilikuwa maji yako mle.
3, karibu
Urefu wake unaona huo alama hiyo.
Mtu akai ndani.
4, 5, 6, 7.
Ilikuwa hatari sana.
Unaona humu nimeweka alama ya weusi. Humu ndio ilikuwa kina cha maji alipofika huko. Unavyoona.
Kutoka chini mpaka huko juu.
Kwa hiyo manake watu ndani wanastukia.
Wasingeweza kukaa. Sasa kama ni usiku.
Na mkuu wa wilaya Mama Mshana wakati huo tulizokuwa tumepiga Nyumba za kana kule unazoziona
Rekebisha kule.
Zile pale na mwenyewe anaishi huko huko.
Amepiga rangi tena.
Amepiga rangi upya sasa hivi.
Kuona penyewe paliharibika kama pale.
Kote. Hapa palikuwa hapana mtu vile vile. Rekebisha tu vizuri sasa.
Ndio athari ilitupata kitongoji cha
Pale. Mtazamaji, tukiwa na mwenyekiti wa kitongoji cha Janga na kamati yake, yuko mkazi wa eneo hili.
Nyumba za watu zilizama nyingi, kwa asilimia kubwa watu walihama makazi yao. Ndo kama hivyo.
Wewe mbona umebaki?
Mimi mwenyewe nilitoka hapa.
Aha.
Ila yalipopungua ndo nikawa nimerudi.
Ukarekebisha mwenyewe nyumba yako hapo. Hongera.
Haya, asante.
Haya, mtazamaji, una hadi ngazi hizo yalipanda.
Samaki mlikuwa navuria hapa.
Kwa hiyo ulivua samaki. Ulikula samaki.
Walikuwepo wengi.
Lakini leo nilitarajia kupata samaki kule, wavuvi wenyewe sijawaona.